Hili janga kama
Kwa hiyo sasa maelezo si yametosha yale ya mbunge.
Sababu ardhi kote kuna kona huko.
Picha zinasema zaidi. Mimi naitwa Kanali Angolile Mwakajumba mstaafu, ni mkaaji wa maeneo haya ya mtaa wa Janga hapa Mlandizi.
Tabia ya maji Hapo ulikuwa unapita vizuri karibu na
Hapa tulipo sasa hivi ni barabara ya mtaa inayounga kitongoji chetu pamoja na vitongoji vingine vya Mwembetai,
ardhi kupata shida. Maji tena haendi chini sasa.
Kongola na Kawawa.
Yaendelea kusambaa.
Barabara hii kwa sasa imefungwa, haiwezi kupitika tena baada ya maji ya mvua kutuama hapa kwa muda takriban tunakwenda mwaka mmoja sasa, na bado hajafanyiwa mbinu yoyote ya kuyaondoa.
Sasa hivi jamani, unajua nataka nikwambieje, nyinyi wazee mmewekwa kwa kazi moja tu.
Bali jitihada za wananchi
Kuna wengine wengi walishakufa na nyinyi mmewekwa kama akiba.
pia mbunge na uongozi wa serikali ya mtaa, tulikuwa tunahangaika sana juu ya kuyaondoa maji haya mahala hapa.
Kuna matukio yanakuja, mkishaeleza hayo mnatakiwa muondoke mabaki wengine mliowaambia wale wakieshe na wao wengine watakufa, watabakishwa
Juhudi hizo labda zimefikia hatua gani?
Kwa sasa michango yetu imefikia mahala pazuri.
akiba. Kwa hiyo sasa nyinyi ndio wakati wenu wa matukio yakishaanza.
Tuna upungufu wa kama milioni 37.
Zenu mnaogopa mtakufa.
Patikana pesa hizo tunaweza kuyaondoa maji haya moja kwa moja na likawa ni suluhisho la kudumu.
Eleza kwa nini imekuwa hivyo.
Maji yanaonekana ni mengi sana, labda mtayaondoa kwa njia gani na mtayapeleka wapi?
Maji haya yataondolewa kwa mtindo wa siphon system, ambapo yatanyonywa kutoka hapa kwenda bonde la Mkalamo. Bonde hilo pia linapeleka maji yake mto Ruvu. Kwa hiyo maji yote yatapokelewa kwenye bonde la Mkalamo na kuelekea mto Ruvu.
Labda ni nyumba ngapi ambazo zimeathirika na maji haya?
Kwa sasa ni zinazidi zaidi ya nyumba 100. Zinazidi zaidi ya nyumba 100.
Idadi ya wananchi labda?
Kaya zilizokwisha athirika ni kwa idadi hiyo hiyo tunakadiria kwa kaya 100. Na kwa sisi Waswahili kusema kaya 100 tunazungumzia juu ya watu wengi, maana kaya moja inaweza kuwa na watu 7, 10. Kwa hiyo tunazungumzia juu ya watu 400, 500 hivi watakuwa wameshaondoka maeneo haya kwenda kukaa sehemu nyingine.
Majina naitwa Rose Kihawa, Rose Kihawa. Ni mkazi wa Janga.
Janga mmepatwa na majanga,
Janga tumepatwa na majanga.
hali hii unaielezeaje?
Hali hii kwa kweli ni ya utata sana. Tangu tumeanza kuishi hapa, mimi nina mwaka wa 5 niko hapa. Haijawahi kutokea tatizo kama hili. Lakini kwa sasa tangu tulianza kuishi hapa Janga mpaka kufikia mwaka huu, tunaona tatizo linazidi kukua na maji yanazidi kuongezeka, yanazidi kujaa nyumba kwa hiyo.
Miaka yote mvua zinanyesha kubwa, mpaka kuna mwaka fulani ilipiga mvua ya El Nino. Ishawahi kutokea mafuriko kama haya katika eneo hili?
Haijawahi kutokea nani mvua ya kutuama na kujaa maji kama hivi.
Unadhani nini hasa kimechangia mwaka huu kuwa hali hii?
Inawezekana labda ni ujenzi na ongezeko la watu kulivyozunguka kujenga, kwa hiyo maji yanakosa mwelekeo. Kwa hiyo yamefikia mahali yametuama na kupanda kuelekea kufuata watu, kufuata majumba ya watu.
Kwa hiyo mna mikakati gani sasa ya kuondokana na adha hii?
Mkakati tulionao ni kwamba tumejaribu kushirikisha serikali. Inaonekana kwa upande wa serikali hakuna pesa. Kwa hiyo wananchi ambao pamoja tuliopatwa na maafa haya pamoja na wenzetu tumeshirikiana, tumeweka vikao, tumekubaliana kwa ajili ya michango na tuna utaratibu wa kuondoa haya maji kuelekea kwenye bonde la kuelekeza kwenye bonde la Mkalamo ambayo lipo jirani na hapa kama mita 7 kutoka kwenye eneo hili la bwawa.
Kwa sasa hivi wananchi waliokuwa wanaishi hapa labda wako maeneo gani?
Wananchi waliokuwa wanaishi hapa ambao wameathirika, maji yamewafikia kabisa, nyumba zao zimeshindikana kuishi, wengine wamesogea sehemu za barabarani kwenda kupanga, na wengine wameenda kuishi kwa ndugu zao, wengine wamechukuliwa na majirani tu wa karibu.
Nini wito wako sasa kwa wakazi na wadau mbalimbali wa maendeleo?
Wadau wa maendeleo labda watusaidie, kwa sababu hili ni tatizo na tatizo limeshatufikia. Hatuwezi kusema kwamba tutaondoka eneo hili tuliache, kwa sababu binadamu tumeumbwa Kumudu mazingira yetu na sio kuyakimbia. Kwa maana hiyo sasa tunachoomba ni ushirikiano wa fedha ili tuweze kuondoa haya maji na watu warudi kwenye nyumba zao kama ilivyo kawaida.